Kanyaga hapo chini. Ninaona kubadilishiwa miguu. Kubadilishiwa nini?
Miguu.
Miguu. Ulishapoteza viatu?
Ndio.
Tazunguka. Huna mafanikio.
Ni kweli.
Achieni hiyo miguu yake. Husna ni nani? Husna. Husna ni nani?
Mkumbuka labda ni ambaye alikuwa tunashona naye baraza mjini.
Mlikuwa mnashona naye. Ehe.
Lakini sikumbuki kitu kingine.
Ukumbuki kitu kingine chochote?
Ndio.
Mliachana lini kushona?
Miaka kama, kwa sababu kuna kipindi alikuwa ananipa nguo, yeye anapokea nguo nyingi, ananipa nishone, nikishashona, nikishona haraka haraka anakasirika, kuona kuwa sina spidi.
Haya. Unakosa spidi ya kushona tena.
Naishiwa nguvu, naona nimeshona, yani ile nguo naishona naivuruga, naiharibu. Lakini kwa hiyo nikishona haraka haraka ili anipe zingine anachukia.
Anachukia, anaona he, huyu mbona kama antena anaenda na spidi. Na yeye ndo anakupa.
Ananipa.
Mwambie mwenzako, unajua mchawi anaga fadhila. Yaani analeta kitu lakini anategemea kikuletea ushindwe. Kwa hiyo ndio maana nawaambiaga hapo kuwa makini, sio kila anayekupa kitu anakupenda. Sio kila anayekusifia anakupenda. Bwana asifiwe. Yaani usiweke guarantee kwamba eti kwa sababu anani nini ndo ananipenda. Kumbe anaweza akakupa lakini anataka ufeli. Unaweza ukahisi anakusupport lakini kumbe nia yake ni nyingine kabisa. Yaani ukifaulu tena kwenye biashara anaona wivu. Mbona kama ya kwake inapanda tena? Ndio hichi kinachoendelea. Kwa hiyo sio kuweka kabisa 100, kumwamini mtu 100. Mwingine anaweza akakupa mtaji lakini anataka tu aonekane. Kumbe nia yake ni nyingine kabisa, anataka ufeli kabisa, usiweze kufanya tena, utoke na barabarani. Ndio hiki unachokisikia hapa kwa Husna. Sasa namgusa miguu, nimemkanyaga tu hivi, Husna ananiambia unaipeleka wapi? Unaona sasa na yeye alivyokuwa akishapokea anakosa nguvu ya kuendelea kufanya tena haraka. Na miguu inakusaidia nini? Miguu inakusaidia nini? Miguu inakusaidia nini?
Tembea.
Kula, eh?
Tembea.
Kazi ya miguu ni nini? Kwenda haraka haraka, kukaa. Piga makofi kwa Yesu. Miaka 12 nyuma ametembea na wewe. Katembea na wewe. Bado uko naye. Namshika na ananiambia mimi ni Husna. Unampeleka wapi? Anaenda wapi? Nimemfungia huko kwetu kwa bibi yangu. Akae huko, anataka kwenda wapi? Kwa hiyo hiyo miaka ukijaribu kuangalia hivyo, mwendo wako ndio ulianza kuipunguka hapo hapo.
Ndio.
Mambo yako yakaanza kuwa magumu hapo hapo.
Ndio.
Unaitwa nani mama?
Skola.
Scholastica.
Ndio.
Ndio mara yako ya kwanza kuja, si ndio?
Ndio siku ya kwanza.
Sijawahi kukuona eh? Unatokea wapi?
Natokea Ingo Shelter.
Mungu anakupenda sana.
Amen.
Mungu anakupenda sana.
Amen.
Maana hata ninaowaona nyuma baada ya hapo ungekuwa umeshakuwa marehemu. Ni kama uliwekewa alama ya kwamba kila mchawi anayekuona akudonyoe.
Ndio. Ndio.
Funga macho nikufungue. Toka Husna. Ai, mwachie. Mwachie, achia miguu yake. Achia mwendo wake. Thank you Jesus. Achia akili yake. Thank you Jesus. Achia akili yake. Eh? Akili ndio mtaki kabisa. Eh? Akili yake imeweka wapi? Chooni. Eh?
Mmeifungia chooni. Hebu muulize jirani, kwa hivyo akili yako iko wapi? Shetani anataka pa kufikia, pa chagua. Mmeiweka chooni. Mmeifungia kwenye nini? Kwenye shimo la choo. Wewe. Tangu lini? Tangu miaka mingapi? Miaka 13 sasa. Ni wewe Husna? Ndio. Haya. Piga makofi kwa ajili ya unabii. Kwa hiyo mkaweka akili yake chooni, una adabu wewe. Ili asifanikiwe. Shida iko wapi? Mbona huyu alikuwa ana shida na wewe? Anajisikia sana. Kweli? Hawezi kuwashinda nyie. Kweli? Mkamweka chooni akili yake. Mnaruhusu na wachawi wengine wampige, wamvuruge. Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Mmeweka nini tumboni? Tumboni mmeweka nini? Mmeweka nini tumboni? Watoto wake. Mmewafunga pia. Oh. Kwa hiyo mnampiga huku, mnampiga huku.
Watoto tunawafunga.
Maana watoto wamebeba nyota ya mama yao.